Watazamaji wa Ebeneza24 TV, kama ulisha kusikia bidhaa bandia, leo tunapata majibu kwa uchache kabisa, bidhaa bandia ni kitu gani? Hebu bwana, mambo vipi?
Salama.
Hebu tuambie majina yako na nafasi yako kwenye FCC.
Ndugu mtangazaji, mimi naitwa Josephat Kilatu, afisa wa kumlinda mlaji kutoka Fair Competition Commission, ofisi za kanda ya kaskazini. Mara ya kwanza tumezungumza kuhusu sheria ya ushindani, lakini FCC inasimamia sheria kuu mbili. Nimesema sheria ya kwanza ni sheria ya ushindani ya mwaka 2003 ambayo inasimamia kusimamia ushindani pamoja na kumlinda mlaji. Lakini sheria ya pili ni sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa mara kwa mara. Na sheria hii zinaipa mamlaka Tume ya Ushindani kuweza kudhibiti na kupambana na uuzaji na usambazaji wa bidhaa bandia. Sawa, kama wewe ulivyosema, kila mtu atajiuliza bidhaa bandia ni nini? Sasa
Tena kwa sauti kubwa, bidhaa bandia ni nini?
kuna malalamiko makubwa sana kuhusu hiyo bidhaa. Sasa naomba kwanza niseme hivi, bidhaa bandia ni bidhaa ambayo imetengenezwa kwa kuigiza ama kwa kugushi nembo ya bidhaa halisi. Sawa, eh? Sasa tutofautishe kidogo. Kuna watu wanachanganya kwamba bidhaa zenye ubora, bidhaa zisizo na ubora na bidhaa bandia. Ukiangalia kwenye upande wa mambo ya standard, bidhaa zenye ubora nini na nini, hiyo inaanguka kwenye taasisi ya TBS, Tanzania Bureau of Standards. Sawa. Lakini bidhaa bandia, ile bidhaa ambayo imetengenezwa kwa kugushi alama ama nembo ya mtengenezaji wa bidhaa halisi, hiyo ni bidhaa bandia.
Anamaanisha ukitengeneza brandi ya Ebeneza24 TV nyingine, hiyo ni bandia.
Ni kweli hicho ulichosema, ndio umenielewa vizuri kabisa. Kwa hiyo sasa sisi sheria ya alama za bidhaa ya mwaka 1963 kama ilivyorekebishwa inatambua bidhaa bandia ni bidhaa iliyotengenezwa kwa kugushi na kwa kuigiza nembo ya mtu mwingine. Sawa. Bidhaa bandia tunaona kwamba ziko nyingi na zinaendelea kuwepo, lakini FCC kama ilivyopewa mamlaka inajitahidi sana kupambana na hizo bidhaa bandia, na wote mnajua, sio siri, tumekuwa tukitangaza na tumekuwa tukionyesha kwenye TV mbalimbali jinsi tunavyopambana na jinsi tunavyoziteketeza, kwamba tunapokukamata wewe huwe unasambaza, huwe umeshiriki kutengeneza, huwe una vifaa vya kutumia ili kutengeneza bidhaa bandia, wewe moja kwa moja ni mhalifu wa bidhaa bandia.
Unamaanisha nikipata Ebeneza24 TV nyingine nikawaita, tunaenda kuiteketeza hiyo.
Tunaichukua kwa sababu kitu cha kwanza, bidhaa bandia tukikamata hatuirudishi sokoni, hatuirudishi kwa mhusika, lazima tuichukue tuiteketeze, kwa sababu nia yetu ni kuiondoa sokoni. Sawa. Kwa hiyo la kwanza tunaikamata ile bidhaa, tunaikamata inakuwa mikononi mwetu, alafu baadaye tunaiteketeza. Na zile bidhaa ambazo zina madhara kwa binadamu tunaziteketeza kwa njia ya kutumia incinerator, zinachomwa kabisa kwa njia ile ambayo ni nzuri kwa mazingira. Sawa, environmental friendly. Na zile nyingine ambazo tunaona hazina madhara zinaweza zikasaidia kwa matumizi fulani, kwa mfano kama kompyuta, tunachukua tunaweza tukazitoa msaada ili ziweze zikasaidie kwenda kufanya vitu fulani. Lakini
Hii bidhaa kompyuta imeshakuwa bandia, tunaitumiaje tena?
kwa sababu umeigiza nembo lakini haina madhara mengine ndani.
Au bandia kwa sababu ni label tu.
Wewe umeigiza nembo HP pale, umeigiza wewe umeacha HK, ina maana sisi tunaikamata ile tunaichukua, alafu lakini yule tuliyemkamata mhusika ni kwamba tunampiga faini. Sawa. Na faini zetu zinaanzia kuanzia shilingi milioni 4 mpaka milioni 50 au kifungo kuanzia miaka 5 mpaka 15 jela. Kwa hiyo unaangalia ni adhabu kubwa. Biashara ya bidhaa bandia inasemekana ni biashara ya tatu kwa ukubwa katika biashara haramu duniani.
Duniani ya tatu.
Ya tatu. Biashara ya kwanza ikiwa ni ya kusafirisha binadamu, human trafficking. Ya pili ni biashara ya madawa ya kulevya, drugs, na ya tatu ni ya bidhaa bandia. Kwa hiyo utaangalia nayo ni watu wengi wanaikimbilia, na kwa sababu ni biashara ambayo unatengeneza tu bidhaa kwa urahisi na unaenda kuiuza kwa bei za kutosha tu na unapata faida. Ndio maana inaonekana kama ni bidhaa, ni biashara ambayo inakimbiliwa sana. Lakini FCC kama FCC imejizatiti kuhakikisha kwamba bidhaa bandia zinaweza zikapunguzwa au zikatolewa kabisa sokoni. Lakini tunachoshauri ni kwamba sisi wenyewe wananchi tuwe wa kwanza kuzikataa bidhaa bandia. Ikiwa na maana gani? Kwamba tukizikataa bidhaa bandia haziwezi zikawepo sokoni. Umeshaona bidhaa ambayo haiuziki sokoni ikawepo? Haiwezi kuwepo. Tupate elimu kama hivi tunavyotoa kwamba bidhaa bandia zina madhara makubwa sana, yawe ya kimwili, kiafya, sawa, hata kiuchumi, sawa. Haya ni madhara makubwa sana. Kwa hiyo sisi wananchi tunachoshauri Muuzaji anakuambia hii hapa ni switch original, alafu hii hapa ni copy namba 1. Copy namba 1 ni namba 1. Ile ni bandia moja kwa moja. Hutakiwi kuinunua sokoni. Wewe nunua ile original. Na kama umepata elimu ya original, hakikisha unaiangalia, unaielewa vizuri, alafu ndio unaichukua. Sawa? Tusiende kusema kwamba kwa sababu ina bei rahisi na lakini ile unayonunua ya bei rahisi, si utainunua kwa wiki moja tu itaungua, alafu utakuja kununua nyingine. Kwa nini usinunue ile ambayo ya bei ghali ambayo itakaa kwa muda?
Mimi nimejifunza jambo kwamba bado elimu ni ya muhimu sana.
Ndio.
Mmejipangaje nyie kupenetrate mpaka kule Sidimbi kule ambapo hata gari kupita ni changamoto, na kwenyewe kuna watu wanaishi humo,
Elimu tunaitoa sana kwa kupitia maredio, kwa kutumia TV, hata kwa kutumia warsha mbalimbali, semina kwenye maonyesho tupo, tunaweka hata bidhaa zile tunazionyesha. Kwa hiyo FCC inajitahidi sana kutoa elimu, lakini tunawashauri wananchi kwamba na hapa pia tunatoa elimu pia.
na hapa pia tunatoa elimu hapa.
Kwa hiyo yani wananchi wajitahidi kwamba wakiona kwamba kuna elimu inatolewa kuhusu bidhaa bandia, waangalie ni bidhaa gani inatangazwa. Na pia ukienda dukani mtu akisha kwambia kopi namba 1 ama hii ni namba 1 au hii ni kopi yake, ikatae. Nunua ile original ili uweze kuitumia kwa muda mrefu na ikukidhi mahitaji yako. Lakini ukinunua bandia ina maana kwa muda mfupi tu utaitumia, alafu utakwenda kununua nyingine. Kwa hiyo kiuchumi unaonekana kwamba unarudi nyuma na kimaendeleo pia unarudi nyuma.
Tunapoenda kumaliza kabisa,
Ndio.
ili kutokomeza kusambaa kwa bangi inapaswa tukaangamize mashamba, sio kwa muuzaji. Kwenu unaona kama mnapambana na maua badala ya shina. Hii ikoje?
Hapana. Sisi tunapambana na mizizi.
Maana nimesikia ukizungumza kwamba mnataka tu mteja asusiwe bidhaa ili siuzike, lakini uone kwamba wateja pia wanatamani kuona vitu vya bei rahisi. Hii kwenu ikoje?
Mtangazaji, tunapambana na mizizi kwa sababu muhimu ni kutoa mzizi ili hata lile shina lisiendelee. Sawa. Na kupambana na mizizi ni kama hivi tunavyowakamata wale wauzaji, tunawanyang'anya zile bidhaa bandia. Na pia ukiangalia mtengenezaji pia tunamtafuta, kwa sababu yule ambaye tukimkamata lazima tumuulize maswali, yeye ameipata wapi?
Mtengenezaji vipi hapa?
Sawa. Na yeye akishafanya, wakionyesha ushirikiano, akatuonyesha kwamba mtengenezaji ni huyu hapa, ina maana yeye kwa njia moja ama nyingine tumetoa ushirikiano mkubwa sana. Tunawaadhibu wote wawili, lakini sisi tunamtaka yule ambaye anatengeneza zaidi. Tuko kwenye mipaka yote, sehemu zozote zenye mipaka tupo, bandarini tupo masaa 24 kwa ajili ya kuhakikisha kwamba bidhaa bandia haziingii kwenye soko la Tanzania. Tunafanya juhudi kubwa sana kuhakikisha kwamba bidhaa, lakini elimu ni kitu cha kwanza ambacho ni muhimu. Sawa? Pamoja na kwamba mapambano yanaendelea, lakini tunaendelea pia kutoa elimu ili kuhakikisha kwamba bidhaa bandia zinatokomea kwenye soko.
Mwisho kabisa, zungumza box, zungumza email, zungumza namba za simu, zungumza location, ili kwa yule ambayo hajawaona, akiona video hii anaweza kuwafuatilia mpaka akawapateni.
Ndio. Asante sana. Kama nilivyosema, kwa sasa hivi Fair Competition Commission ipo Tanzania nzima, ina ofisi za kanda ya Ziwa ziko Mwanza, ina ofisi za kanda ziko kanda za nyanda za juu kusini Mbeya, ina ofisi za kanda ziko Dodoma, ina ofisi za kanda ziko Dar es Salaam, ina ofisi za kanda ya kaskazini ambazo ndio sisi tuko pale jengo la kimataifa la AICC upande wa Serengeti, ghorofa namba 5, chumba namba 510. Chumba namba 510. Ukifika pale unakuja unatatuliwa malalamiko yako. Kama una taarifa kuhusu bidhaa bandia, sisi tutaenda kuzikamata hizo bidhaa bandia. Lakini pia makao makuu yako Dodoma, jengo la PSSSF Makole. Unaandika kama una barua ipeleke kwa mkurugenzi mkuu, Tume ya Ushindani, sanduku la posta 2351 Dodoma. Sawa. Na kama kwa kutumia barua pepe, tuna barua pepe ambayo ni info@fcc.go.tz. Tuna kurasa zetu za Facebook, kama una chochote unatakiwa useme. Tuna Instagram, sawa, na kuna namba ya simu ya bure ambayo nimesema kwamba ni namba 0800110094. Hiyo ni namba ya bure, nairudia tena, namba 0800110094. Hiyo namba iko wazi siku zote za kazi, Jumatatu mpaka Ijumaa, kuanzia saa 2 mpaka saa 10 jioni. Ninachowashauri ni kwamba wananchi msifiche malalamiko yenu, leteni Tume ya Ushindani ili yaweze kufanya nini, kutatuliwa. Asante sana.